Ndio maana nikwambia kwamba hakuna kijiji kinakosa wazee. Hata Simba unaona migogoro yote hii tumetengeneza si wazee. Sisi baada ya kutoa draw zile tatu akaanza Yanga ameshuka, Yanga atufanisha wao na sisi. Tukaenda kuweka kikao kama sisi wazee, nikiwa na mimi mzee Kadege, kila mzee Mpili, kila mzee Kisholo, kila mzee Mohamed, kila watu wametoka Loliondo kwa wazee, kwa wametoka Sumbawanga, tukaweka kikao. Tulipoweka kikao sasa kwa ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale, ndio matokeo yao naona haya.
Sasa hivi mashabiki wa Yanga
Na wewe utaona maajabu, Yanga sinakwenda Zanzibar, inakwenda kuwapiga watu vile 4 5 4 5, tunachukua kombe tunakuja nalo hapa. Hapo tarehe 3, si tarehe 3 mwezi wa 5 hapo. Simba anakufa nyingi kama hizi. Na mchezo zaidi ya hizi. Leo tumempiga mtu mpaka full goli 5. Hata wao mpaka full itakuwa 5. Alafu kipindi cha pili tutajua tuwaongeze au tuwaonee huruma, inategemea kwa sababu Yanga wana huruma. Nilikwambia ni zamani kwamba Yanga ina viongozi wote, ina vijana, wazee, nani si walimu wakati wote tunashirikiana. Yanga ndio kiboko hapa Tanzania.
Oh, sasa hivi unahakikishia mashabiki wa Yanga hawatopelekwa tena hospitali kulingana na pressure za matokeo?
Nimekwambia Yanga kwanza, ukiwa Yanga mimi nimeshaambia watu, wewe huwezi kuwa na pressure, si una HIV, si una mani na mani, si makansa, wewe upati ukiwa Yanga. Kwanza mashabiki wa Yanga, hakuna mshabiki wa Yanga mwenye dhambi hata hii moja. Wewe unafurahi kama hivi. Yaani Yanga umeswali, hujaswali, umeenda kanisani, hujaenda kanisani, umekaa tu, mradi ukiwa Yanga una dhambi, una dhambi.
Kwa hiyo kwenye usajili hamjatapeliwa dirisha.
Hatujatapeliwa. Unaona Okello, umeona Okello leo? Wewe kuna mchezaji kama Okello, Okello mmoja wachezaji wa Simba 40, mimi ninachokwambia Okello. Badala ya Okello wachezaji wa Simba 40.
40 Lakini wana Libasse, wanaula.
Hawaoni ndani ya basi wamefunga wanafunzi jana kule. Wao Arusha wamefunga wanafunzi wa shule ya msingi. Unajua nyinyi mashule kweli mnaifananisha Simba na Yanga kutokana na wanafunga wanafunzi. Wao sio wanafunzi wa shule ya msingi kule. Wao wanafikiri wao Fountain Gate, Fountain Gate shule Manyara kule. Hiyo ni shule ya msingi. Timu kama hizi Mbeya yenyewe alichonga nya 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 nya.
Wale walikuwa na vitu
Leo wamekufa 6-0. Na tumeonea huruma mpaka full zilikuwa 5. Walikuwa wanapewa goli 15 hapo. Sisi wazee tukamwambia kocha bwana, hapana waonee huruma. Alafu mtashtua Simba kwa sababu waliza kama tumpige Simba hapo mwezi wa 5 hapo kishukutwa.
Wao hawana kamati ya wazee lakini.
Waipate wapi? Simba alishafukuzaga wazee siku nyingi na mara pata matatizo. Wamempiga mpaka Mangungu. Kwani Simba lana ameipata wapi? Walimpiga Mangungu na wale wakitaka wajikusanye nchi nzima hii, watoto, vijana na wazee wao wote wapige magoti na sisi tuone, wamombe lazima Mangungu. Wote wapige magoti, tunaomba Mangungu, tumekosa, ulitogea laana, ndio maana timu yetu mbovu inasajili vibaya mpaka ameenda kuwafunga Fountain Gate timu.
Yanga Yanga, Yanga mnaonekana hamna huruma.
Kwanza Fountain Gate Sisi kiboko. Nilikwambia sisi yani ukitaka kutufananisha, ukitaka kufananisha Yanga ifananishe yenyewe kwa yenyewe. Au nenda kufananisha labda na Al Hilal au Al Hilal Sudani kule au sio Misri kule, Wydad sio Morocco wapi ndio ufanishe Yanga. Kwa timu hizi mtatulaumu, mimi nakwambieni. Kwa sababu sisi tunajua kucheza mpira ndani, nje, juu, katikati. Yaani hata uwepo sisi tunakubana tu kokote tutakapobana sisi tunakubana, tunakubana, tunakubana. Ndio maana unakuta hawa wamekufa. Na sio hawa. Hii ni salamu. Nimekwambia sasa kuna mtu wetu huyo tunamtafuta na kesho kutwa hapo utaona maajabu atakayotokea. Leo utaona maajabu atakayotokea. Sisi tuna hasira ujue. Sisi tuna hasira. Tumepata draw Zanzibar kule wakachonga sana. Sisi tukawa tuna raha. Sawa bwana. Yaani walichonga sana Zanzibar. Sisi tukawa tuna raha. Ukajua hao wataingia. Leo ulikuwa mwezi wa Ramadhani ndio maana wao walipata bahati.
Au kamati ya wazee haikuingia kazini.
Mwezi wa Ramadhani ule kile unachofanya dhambi. Yaani mimi naambia wazee zangu jamaa tuwakaange hao, wanasema dhambi, dhambi. Jamaa tuwakaange hao wana mdomo, dhambi dhambi. Unaona tulivyopata tabu cha kule. Wakawa wanatamba wao tu. Yule basi adai nakwambia kama kazaliwa wapi na habari kwa kusumbua. Amemsumbua Mohamed Hussein yule. Lakini safari hiyo tunamfinya yule, tunambana, tunawabana, tunawabana nyui wale tunawapiga sio chini ya goli 6 7 8 wale mimi nakwambia. Wewe utaona hapo kwenye ligi hapo. Na kama ukitupeka uwanja taifa ndio kabisa kabisa mama mama wasisubutu.